Mungu wa mbinguni, e Mungu Baba wa mbinguni, ukinipa mtoto nitamtoa kwako. Kwa uaminifu Mungu wa mbinguni kampatia mama Ana Samueli. Mama Ana kwa uaminifu kaitangua hiyo nadhiri yake.
Nadhiri, nadhiri, nataka kuimba juu ya nadhiri. Nadhiri, nadhiri, waelewa nini juu ya nadhiri? Nadhiri baba, nadhiri mama, nataka kuimba juu ya nadhiri. Nadhiri, nadhiri, naye Yakobo kaweka nadhiri.
Mama yule kaweka nadhiri akimwambia Mungu wa mbinguni, e Mungu Baba wa mbinguni, ukinipa mtoto nitatoa sadaka. Kijana yule naye kaweka nadhiri akimwambia Mungu wa mbinguni, e Mungu Baba wa mbinguni, ukinipa mweza nitatoa sadaka. Baba yule kaweka nadhiri akimwambia Mungu wa mbinguni, e Mungu Baba wa mbinguni, ukinibariki nitatoa sadaka. Kwa uaminifu Mungu wa mbinguni, yeye hutenda sawa na patano. Kasoro ni kwa mwanadamu kutokutenda sawa na patano.
Nadhiri, nadhiri, nataka kuimba juu ya nadhiri. Nadhiri, nadhiri, waelewa nini juu ya nadhiri? Nadhiri kaka, nadhiri dada, nataka kuimba juu ya nadhiri. Nadhiri, nadhiri, na mama nakaweka nadhiri.
Nadhiri hili ni patano linalohusisha pande kuu mbili, upande wako, upande wa Mungu, kila mmoja na nafasi yake. Mungu Baba kwa uaminifu, yeye hutenda sawa na patano, hivyo na wewe inakupasa kutenda sawa na patano.
Nadhiri, nadhiri, nataka kuimba juu ya nadhiri. Nadhiri, nadhiri, waelewa nini juu ya nadhiri? Nadhiri baba, nadhiri mama, nataka kuimba juu ya nadhiri. Nadhiri, nadhiri, naye Yakobo kaweka